Hivyo wajue kura za Wakamba ni nyingi kushinda zao. Sio ni 1.3 million, si tu ni 1.6 na titalete Akamba wanalame kundukula kungi. Kwa hivyo nawaambia zao ni about 1.3 million, zetu is over 1.6, hata hatujahesabu wale Wakamba wengine, na watu wetu hawajachukua kura. Ninawaambia hiyo madharau mko nayo muache. MKIKUJA Ukambani mkuje pole pole, na mjue Ukambani kuna wenyewe. Msikuja hapa kutuambia ati mnapatia watoto wetu wheelbarrow. Mi kami nye mimi Wavinya ninaweza kukubali mtoto wangu apatiwe kami? Nyinyi mtakubali watoto wenu wapatiwe kami? Hiyo ni klasi kiva, hiyo ni klasi gani wa jamani? People, we need to pray. We need to ask God to come himself and not send anybody in this country. Because where this country is going, he's going to the dungeons. And it is because of some of the leadership that we have. People are just thinking about themselves and they are not thinking about the children. When we have campaigns, we have seen that the campaigns have been there. Young people have been given beer. Wanakunywa pombe, wanakunywa pombe. Hata ukiongelesha kijana hajui mahali yuko. Wazazi nawaambia, yule mtu ananunulia watoto wenu pombe na kuwaambia wapigane, that is your greatest enemy. Kwa sababu ataacha huyo mtoto wako hapo, ni wewe utawachwa na shida na yeye ataenda kwake. Tunaelewana? This time we need to be very vigilant. Very vigilant as parents.
Na hakuna jamii hata moja kwa Kenya yetu itakuja kuchukua urais ama itakuja kuongoza hii nchi bila kuungana na jamii zingine. Na ndiposa tunasema sisi kama jamii wa Kamba tutengeneze kura zetu, tuweke pamoja, tutembee kwingineko Western, tutembee Mombasa, tutembee kila mahala, ndio tuweze kuongezewa.